Kila anayeua kwa upanga naye atauawa kwa upanga. Kwa hiyo mtu anayekuua kwa sumu atakufa kwa sumu, anayekuua kwa majambazi atakufa kwa majambazi. Ndiyo kanuni ya Mungu. Alafu Yesu akaliokota sikio kwenye mchanga, limejaa mchanga, bila shaka akalipuliza, alafu akalisogeza kwa jamaa akambandikia, likajaa kama kawaida. Lakini cha kushangaza, wale wakamataji hawashangai kwamba sikio lilikuwa liko chini. Huyu jamaa tuliyekuja kumkamata ameliokota sikio, amelirudishia. Huyu jamaa wa kawaida si anaweza kutunyofoa masikio huyu? Kwa nini hawashangai? Shetani akikuingia huoni chochote. Ndio maana unaweza kuwakuta watu, kuna kitu kinaitwa Stockholm Syndrome. Hebu sema Stockholm Syndrome. Unaweza kwenda ku Google Stockholm Syndrome. Stockholm ni ule mji mkuu wa Denmark. Ukigoogle Stockholm Syndrome ni kwamba ni syndrome ikimwingia mtu anakuwa loyo kwa mtu aliyemteka. Yaani ni hali na kuingia mtu, kuna mtu amekuteka, anaondoka na wewe anakutesa, unajikuta umekuwa loyo kwake kuliko watu wanaokuja kukuokoa. Inaitwa Stockholm Syndrome. Kuna watu unaweza kuambia jamani mtakufa. Wanakufa lakini wanaendelea naye tu. Wanakufa lakini wanaendelea naye tu. Mtakufa, wanaendelea tu. Inaitwa Stockholm Syndrome. Unakuwa loyo kwa, yani wanakuokoa watu lakini unaambatana mtesaji wako. Siku mbili zimepita, Reuters walitangaza kwamba Tokyo wameamua kususpendi chanjo milioni 1 na ushehe kwa sababu wamegundua kwamba chanjo hizo zina vitu vingine ambavyo si chanjo. Ndiyo maana mimi na maintain hachanjwi mtu hapa. Hachanjwi mtu hapa. You see, it was so amazing. The Japanese government discovered in the Moderna vaccine there's something more than vaccine. Wamegundua kuna particles. Angalia hata kwenye mtandao, hata BBC walitangaza siku tatu zimepita. BBC wametangaza kwamba Wajapani wamesitisha hiyo chanjo kwa sababu wamegundua ndani ya chanjo kuna vitu ambavyo hawavielewi. Na Japani wana teknolojia. Sisi hapa sisi tutagunduaje? Msimamo wangu mimi uko pale pale. Hachanjwi mtu hapa. Sasa wameamua kususpend. Wengine wanasema ziko contaminated, wengine wanasema zina iron particles, zina vyuma ndani yake. Wa Japan. Japan kiteknolojia wako juu. Wamegundua kwamba kuna kitu. Sisi kiteknolojia tuko mahala petu. Sijui kama tutagundua au tutagundua. Lakini wale wamegundua pana, wamesuspend wachunguze kwanza. Wanasema kitu hiki ni zaidi ya chanjo. Ukiniona mimi napiga kelele, uelewe napigia kelele kitu. Hasa kwa washirika wangu. Mimi siwezi kuwa mtumishi wa Mwenyezi Mungu ni waache watu eti watu wapigwe chanjo, baadaye watu waumie. Alafu watu wale mimi nimekuwa nao ndani ya miaka 25. Nimekuwa hapo unapopaona hapa for 25 years. Niko na watu zaidi ya milioni 2.9 milioni. Ni waache eti wapigwe chanjo bila kuwaonya? Hapana. Lazima niwaonye watu wangu. Lazima niwaonye watu wangu. Chanjo ni hiari. Chanjo ni hiari. Anayependa nenda. Ila sisi hatuchanjwi. Na anayechanjwa asimchukie asiyechanjwa, na asiyechanjwa asimchukie anayechanjwa. Sisi ni taifa lote la pamoja, kila mtu achague cha kwake. Lakini ikumbukwe kwamba alikuwepo mtumishi wa Mungu aliitwa Askofu Gwajima, alitoa maonyo yanayotoka kwa Mwenyezi Mungu, akaambia msichanje na ukachanjwa. Sasa hivi nimeanza kupata message za waliochanjwa.
Nimeanza kupata sasa hivi message za waliochanjwa. Sikwambii zinasemaje, lakini nimeona niwe na ujumbe na wao. Kama ulichanjwa na unaona sasa hivi una matatizo, njoo kwa Bwana, njoo kwa Mungu, tumuombe Mungu rehema kwa ajili yako. Haukujua, haukusikia. Let me tell you something. God is not Christian. God is not Muslim. God is not Hindu. God is not Christian. God is God. He is God of everybody. Ni Mungu wa kila mtu. Na anawapenda watu wote. Hana dhehebu, hana dini. Madhehebu yalimkuta, madhehebu yatamwacha. Dini zilimkuta, dini zitamwacha. Elimu ilimkuta, elimu itamwacha. Mungu ni Mungu. Kwa mimi ndugu zangu, siku tatu zilizopita BBC walitangaza, hata ukiingia kwenye mtandao angalia Reuters. Reuters ni shirika la utangazaji maarufu, limesema Wajapani wamegundua chanjo milioni zina particles ndani. Na wamesitisha waanze kuchanganua kwanza. Ni Wajapani. Wajapani. Sisi Wasukuma, sisi Wajita, sisi Wahaya, sisi Wanyakyusa, sisi Wandendeule, sisi Wamakua, sisi Waha. Halafu Gwajima mkorofi. Mimi ni jasusi la mbinguni. Nitasema kweli daima, fitina kwangu mwiko. Mimi niko tayari. Niko tayari kwa lolote. Isipokuwa jambo moja tu, sifi. Haya mambo mengine yote niko tayari. Wala sina wasiwasi. Kwa maana sionei haya Injili, kwa sababu ni uwezo wa Bwana uletao wokovu. Naonea haya ikiwa, rudia nasema ikiwa, sema ikiwa ikaja kutokea miaka mitatu minne watu wakapata madhara na mimi nilikuwepo, mbele za Mungu ataniuliza kwa nini hukuchukua hatua? Na mimi jibu langu niliogopa watu. Ataniuliza haukusoma? Imeandikwa usimwogopee auae mwili peke yake, bali waogopeni wenye uwezo wa kuua mwili pamoja na roho. Akiniuliza, sikukupa roho ya utumwa iletayo hofu, lakini nilikupa roho ya wana. God has not given us the spirit of fear, but of power. We will not be shaken. We will not be intimidated. We will not be afraid. We will not be afraid, I say.